Tuache hapo nyuma. Nimeshakwambia leo, siku ya leo mimi tu nitakuwa na kuonyesha matukio mbalimbali ambayo tulikutana nayo kwenye event zetu, kwenye studio zetu, kwenye mishe zetu za hapa na pale. Nani ambaye asiyejua kwamba ule urafiki wa Qboy, yes, Qboy na Young Dee kama stylist wake ulikuwa haushikiki. Unajua mimi nimekaa hivi, yes, nilikuwa nimekaa naangalia hapa na pale, mara pap nikaona Young Dee siku hizi amebadilika kinoma, mara kakata vile vinywele nywele vyake, I mean zile nywele amezikata, yes, mara rangi zikatolewa. Nikajiuliza imekuwaje, inakuwaje kama Qboy, yes, Qboy ambaye subiria hapo hapo, yes, subiria hapo hapo. Hivyo nakumbuka Storm tulimleta Young Dee pamoja na Qboy, na katika mazungumzo yetu na yao yalikuwa kama hivi.
Mimi mavazi yangu yanakuwaga, kwa mfano kipindi hiki ni kipindi ambacho nafanya interview sana, ko tumeshakamaliza masuala ya mavazi yangu yote ya program zangu zote. Hilo swala tayari aliko chini ya uongozi wa Qboy. Qboy atakuja kusema, lakini so far naweza nikasema kwamba it's a lot. Na sije kumdisappoint mtu ambaye anataka kuvaa kama mimi akaona labda ni kazi sana. No, sisi hapa mavazi yetu sio tu bei. Kwanza asilimia kubwa yanatengenezwa na watu, yani unajua tunaweza kuchukua nguo ya Kariakoo tukaileta ikishaingia kwenye mikono ya Qboy inakuwa tena sio tena Kariakoo, hadi mtu wa Kariakoo anaweza akatamani kuinunua upya ile nguo.
Wakati haya yote yakiwa yanaendelea kufanyika, Director Sikos akawa amepata nafasi ya kipekee kabisa kwenda kwenye after school bash. Mara pap akakutana na Young Dee huyu hapa, na kila mtu akawa anajiuliza, kwa sababu mimi nishakwambia, kama unakumbuka pale wakati nakwambia subiri kidogo, nilikuwa ndo nataka nikulete sasa kwenye hii story yenyewe. Yes, Young Dee amebadilika sana kama unavyoona kwenye hizi picha zake. Sasa hivi nywele ziko proper, yes, not very artistic, lakini ni something we love to see on him. Kumekuwa kama kuna smartness fulani hivi. Yes. Director Sikos akaamua kumuuliza, hivi stylist wako kweli Qboy ameamua kukupatia hii mwonekano wako huu? Yes, huu mwonekano.
Sasa hivi style yako ya kuvaa imekuwa ni manguo makubwa makubwa, especially ma t-shirt. Yamekuwa ma t-shirt ambayo sio maslim. Wazo la kuvaa hivi limetoka wapi?
Hapana, unajua kuvaa ni kawaida tu. Mtu yote anaweza kuvaa chochote anachojisikia. Sidhani kama mimi na limit ya aina fulani ya mavazi nataka nivae. Sasa naweza nikavaa kitu chochote tu kile.
Qboy Msafi ndo amekuwa mara nyingi akiwa anakuvalisha.
Hapana, sifanyi sana kazi na Qboy.
Ulishaachana naye? Sasa hivi uko chini ya nani ambaye unafanya naye kazi when it comes to mavazi?
Najidress mwenyewe tu.
Mimi sivalishwi na Qboy.
Sifanyi sana kazi na Qboy.
Ulishaachana naye? Sasa hivi uko chini ya nani ambaye unafanya naye kazi when it comes to mavazi?
Najidress mwenyewe tu.
Siwezi kuimimic ile sauti ya Young Dee, lakini looks like Young Dee ameshatuambia kwamba yeye avalishwi na Qboy. Lakini unakumbuka, yes, hivi unakumbuka enzi zile wakati Qboy anaongelea how he feels juu ya kumvalisha msanii wake kama Young Dee?
Mara kibao sana mimi nawavisha watu wengi sana wanaotoa shukrani na wasiotoa shukrani, na nishafanya matukio mengi sana ambayo unayaona yana trend na usiyoyajua na unayoyajua, na ni mwanzilishi wa kitu ambacho nikikianza mimi nina imani kinakuaga kina trend sana kama Tanzania, mbali nje ya Tanzania, Kenya huko sasa ni hatari. Ila namaanisha kwamba unapokuwa unawatengeneza watu, which means unawapa character. Yaani unapomtengeneza mtu wewe utavaa skin jeans, utavaa jacket na nini na vitu kama hizo. So ili uonekane kwamba wewe umechukua character yako, lazima uwe na utofauti na wao.
Ila mimi na maswali mengi kama ule wimbo wa FA na Maua Sama wanasema hata sielewi na mimi sielewi. Je, kwamba Qboy na Young Dee kuvalishana ilishindikana kwa sababu gani? Yes. Je, Young Dee alichoka kuvaa the oversize? Au kwamba Qboy aliona kwamba bwana namvalisha sana Young Dee afu mtu mwenyewe yani ndio hivyo, yani kama apendezi namna fulani. Anyways, mimi nafikiria sasa sisi tutaenda ku dig deeper and deep kujua kwamba kitu gani kilitokea mpaka hawa watu basi sasa hivi wameamua kwamba wasivalishane. That's not the case. Wewe unachotakiwa kufanya right now ni kututumia maoni yako. Je, unafikiri Young Dee anapendeza kwa muonekano wake wa sasa hivi ambapo avalishwi na Qboy, au ule muonekano wake wa hapo nyuma kidogo ambapo alikuwa anavalishwa na Qboy?